Malizaje mwaka kinyonge? Cheza sasa, kindege cha Paisha Pesa, ushinde zawadi kemkem.
Mnajipangaje mnapokutana na timu ya aina hiyo au na mchezo wa aina hiyo?
Sisi kama wachezaji kwanza tunakuwa tayari kwa ajili ya aina yoyote timu pinzani ambayo wanakuja nayo, lakini ukiachana na hilo tunakuwa tayari tushafanyia kazi kile ambacho mwalimu ametu ambacho wanaweza kukitumia. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ajili ya mchezo na tumejipanga vizuri. Kikubwa ni kusubiri mchezo husika na tunaamini tutafanya vizuri kuweza kupata matokeo.
Nataka sura mpya. I need the new face, new face. Mike, Mike. Weka karibu mic hiyo. Bado mic, mic.
Dick, baada ya kurejea kutoka Kongo,
Iweke karibu mic ndugu yangu.
Dick, baada ya kurejea kutoka Kongo, mmeshinda michezo yote ya ligi ambayo mmecheza hapa nyumbani. Imeongezea nini pengine kuelekea kwenye maandalizi ya mchezo husika, ukizingatia kabla ya mchezo ule ambao mmecheza DRC matokeo yalikuwa sio mazuri kwa kiasi hicho?
Kikubwa imetuongezea confidence kwa sababu tulitoka kwenye wakati mbaya na tumerudi katika ligi na tumefanya vizuri katika michezo baadhi. Kwa ina maana confidence ya timu imeweza kurudi, lakini ukiachana na hilo ni maelewano ya wachezaji baina yetu sisi pamoja na mwalimu, kile ambacho anahitaji sisi kwenda kukifanya. Kwa hiyo katika timu hasa pale tunapopata confidence. Kwa hiyo tunachoamini katika mchezo wa kesho tutapambana kwa 100% kupata matokeo.
Swali lingine?
Kwa majina naitwa Cosmo Augustine kutoka Bwigane TV. DICKSON JOB, kwa upande wa ulinzi kwa maana ya mabeki, tukiangalia zote mmeruhusu magoli mchezo ya kombe la klabu bingwa mashindano, kila mchezo mmeruhusu goli. Mnajipanga vipi ulinzi kuelekea mchezo wa kesho kwenda kuhakikisha mnafanya vyema zaidi na kuclear makosa ambayo mmekwisha kuyafanya?
Tumejipanga vizuri kwa sababu baada ya mechi zote hizo ambazo tumeweza kuruhusu magoli, ukiangalia katika michezo yetu ya mwisho yote tuliocheza hatujaweza kuruhusu goli lolote. Ina maana sasa ni maelewano mazuri kati yetu sisi wachezaji na ni kitu bora hasa katika timu, kwa sababu sisi kama defense, ina maana tukifanya vizuri tukaweza ku defense vizuri, ina maana tunapata advantage kubwa ya kupata matokeo. Kwa hiyo sisi kama defense tumejiandaa na tunaamini tutafanya kazi kwa asilimia zote, na kila mchezaji atakayepata nafasi katika defense basi tunaamini atafanya majukumu yake vizuri na hatimaye tutapata matokeo.
Asante, DICKSON JOB. Official training for Young Africans, it will be 5 p.m. at Avic Town. First 15 minutes will be open to the media. Thanks, coach. Thanks, Dickson.
Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi. Aaron Harris Secondary School ina madarasa na walimu wa kutosha, walimu weledi, walimu wanaotambua uwezo wa kila mwanafunzi, kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata kile anachotakiwa kukipata kulingana na uwezo wake. Vilevile, Aaron Harris imejaliwa mazingira tulivu na ya kushawishi katika usomaji, mazingira yanayoshawishi wanafunzi kuchangamana na kushirikiana katika kusoma kwa pamoja. Hatuko nyuma katika kuhakikisha utimamu na ukakamavu wa wanafunzi wetu. Aaron Harris tuna program mbalimbali za jogging, michezo ya hapa na pale kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vya wanafunzi wetu. Ewe mzazi na mlezi, mlete mwanao Aaron Harris. Aaron Harris Secondary School tunaamini kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wengi wametuamini na wengi hatujawaangusha. Mtoto wako ni wa kwetu sisi. Aaron Harris Secondary School, elimu ni rasilimali endelevu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao mlete leo Aaron Harris Secondary School.